Kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti magonjwa ulimwenguni CDC, dozi moja ya chanjo aina ya Pfizer yafaa kuwa na kiwango cha mililita 0.3. Hii ni sawa na dozi 6 kutoka kwa kila chupa. Hata hivyo, kwa kutumia sindano zilizoko nchini, ukubwa wa sindano utasababisha kiasi fulani cha chanjo kusalia ndani ya sirinji na hatimaye kumwagwa. Hali hiyo itachangia utumizi mbaya wa chanjo na kusababisha wengi kukosa chanjo. Kaimu mkurugenzi wa huduma za matibabu nchini, Daktari Andrew Mulwa, katika mazungumzo ya simu amesema kuwa chanjo ya Pfizer itaanza kuwasilishwa kwa Wakenya wiki kesho baada ya serikali kutamatisha matayarisho yakiwemo hifadhi ya chanjo hizo na kuhakikisha upatikanaji wa sirinji na sindano maalum. Kufikia sasa, zaidi ya Wakenya 800,000 wamechanjwa kikamilifu huku zaidi ya milioni 2 wakiwa wamechanjwa dozi ya kwanza. Licha ya kuwa asilimia 3 ndio ambao wamechanjwa nchini, serikali bado inanuia kuwachanja Wakenya milioni 10 ifikapo mwisho wa mwaka huu. Ben Kerera, K24, saa 1.